Tuelekee kaunti namba 37 ambapo wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Kakamega na ile ya kitaifa kuingilia kati kuhakikisha kuwa inasaidia kupambana na janga la funza. Huo ni wito wa viongozi akiwemo mfanyabiashara Boniface Ngarisha ambaye alizungumza baada ya matibabu ya bure ambapo wakazi na wanafunzi eneo bunge la Navakholo, Khwisero na Mumias Magharibi waliweza kunufaika. Mwalimu mkuu wa shule ya Shibushe eneo bunge la Butere, Agri Ongoma, ameeleza kuwa wanafunzi wengi katika eneo hilo wameathirika na funza.
Kama wanaweza kutuelekeza, kutusaidia nazo na watuelekeze namna ya kuzitumia. Pia tuko kwa nafasi nzuri ya kufikia hawa wanafunzi.
This is an exercise that we do every month. We reach out to different schools. Tunataka hawa watoto waweze kuwa very much comfortable in class, kwa sababu ukiwa na hii shida you cannot be comfortable, you cannot concentrate in class.
Wazazi, funza hatuwezi maliza funza tukitoa tu pale shuleni. Maanake hata nikikuja hapa shuleni nitoe hizi funza, watoto wakirudi pale mashinani, kama malezi ama makazi ni chafu, bado wataathirika tu na hizo funza. Kwa hivyo lengo langu ama wasia wangu ni kuhimiza wazazi, kitu ya kwanza usafi.